Ndugu zangu wana Arusha, nimesimama hapa kuwaageni. Nashukuru sana kwa muda ambao tulikaa pamoja. Kuna mambo nilitegemea niyafanye, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atayaendeleza. Kuna mambo ambayo nimeyashindwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna mambo ambayo nimeyashindwa, lakini sikuyashindwa kwa sababu nilianza yakanishinda. Ndio nilikuwa nataka nianze. Lakini naacha hapa hospitali ya wilaya ya Longido haijaisha. Naondoka hospitali ya wilaya ya Karatu haijaisha. Naondoka hospitali ya wilaya ya Ngorongoro haijaisha. Nilitamani niyaone yale matunda. Naondoka jiji la Arusha likiwa halina stendi. Nilitamani niione stendi. Nilitamani niione stendi. Nilitamani niondoke Arusha, ofisi za jiji la Arusha zikiwa na ofisi yenye hadhi ya jiji. Leo hakuna ofisi ya jiji la Arusha. Tunazidiwa ofisi mpaka na halmashauri za Kahama pale Mwanza, wapi pale kwako pale Ilemela inatuzidi jiji la Arusha. Alafu tunasema kwamba Arusha ni jiji la kimataifa. Hatuna ofisi. Arusha ni jiji la kimataifa. Tuna mahakama ya Afrika, tuna Afrika ya Mashariki, kuna vitu vingine vinakuja hapa, lakini jiji halina ofisi yenye hadhi ya Geneva of Africa. Nilitamani nione. Nilitamani nione. Lakini nitamwomba Mwenyezi Mungu nione nikiwa Mpanda. Utakuja kushangaa kuona ofisi za jiji. Kitu ambacho nilikuwa sijakianza lakini nilikuwa natamani nikione, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni usafi wa jiji la Arusha. Nataka kusema hiyo, hivi sisi tuna tofauti gani na Moshi kwa Askofu Amani? Mkuu wa Mkoa, mimi naumia, tuna tofauti gani na Moshi? Geneva of Africa hapo. Mabanda pako kwenye mfereji wa maji sasa. Utatembea utaona, nenda. Sasa hivi hapo wenye magari hawaona mahali pa kupita. Geneva of Africa gani hiyo? Nilitamani niione Geneva of Africa. Lakini naondoka nikiwa Geneva of Africa nimeshindwa kuitengeneza. Lakini hakika utaitengeneza. Katika vitu ambavyo nilikuwa naviona, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niseme nilivyokuwa naviona mbele yangu, anayejua ni mkuu wa wilaya. Alikuwa anajua kwamba usafi wa jiji la Arusha mimi utanifukuzisha kazi. Ndio nilikuwa nasubiri nifukuzwe kazi kwa kusimamia usafi wa jiji la Arusha. Lakini Mungu ana makusudi yake. Nimeondoka nikikuachia jiji la Arusha likiwa chafu. Kwa nini mimi nisiseme bwana? Ni ukweli au si kweli?
Vaa uso wa chuma ambao mimi nilikuwa nategemea kuvaa katika muda mfupi. Ziba masikio, safisha jiji. Safisha jiji. Utasemwa, utashtakiwa, zitapigwa simu na kujua wewe na kujua. Safisha jiji, achana na maneno. Kuna barabara ulikuwa mkuu wa wilaya hapa. Ingefika jioni, si kama nitapata nafasi sasa kumtembeza mkuu wa mkoa ni shida. Kuna barabara fulani hivi zimeshafungwa, hazipitiki. Sio barabara tena. Sasa hivi barabara zilikuwa mita 3.5, siku hizi ziko mita 2. Mita 1.5 yote sasa hivi hapa haipitiki. Geneva of Africa. Hilo nilikuwa nataka niliseme. Hilo ndio lilionishinda, nitamani nilifanye. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekuachia mkoa uliotulia, mkoa wenye amani, kuanzia wananchi mpaka kwa viongozi.
Lakini kazi zetu hizi ni dhamana, na dhamana kubwa ni kuwatumikia watu uliopewa kuwatumikia. Kwa mimi nawaahidi nitakuwa mtumishi, nitakuwa mtumishi zaidi. Utawala utatumika kidogo pale utakapobidi, lakini kwa kiwango kikubwa nitakuwa mtumishi. Kaka yangu hapa ameelezea kuna mambo ambayo alishaanza kuyafanya, mafanikio makubwa na timu nzima. Na mimi ninapozungumza timu hapa si kwa maana ya watendaji wa serikali tu. Timu ya kimaendeleo ni sisi sote hapa na wengine ambao hawako hapa. Wote sisi ni timu ya maendeleo ya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo wakati wowote tutakapokukimbilia au kukuomba tusaidiane kwa ajenda za mkoa wetu, mimi nawaomba jamani, tuwe tayari. Kuanzia viongozi wa dini mpaka wawekezaji, wafanyabiashara wa ngazi zote, mpaka mwananchi wa kawaida. Tuhangaike kuona Arusha yetu tunaipeleka kwenye ngazi nyingine. Mheshimiwa hapa ameelezea na kuna kazi wamefanya mpaka hapo. Na mimi mheshimiwa nikushukuru sana, na huo ndio msingi ambao sisi tutapandia hapo na wenzangu. Kubwa tutajitahidi kwa kiwango chochote kile tutakachoweza, Mwenyezi Mungu atakachotujalia, kuhakikisha Arusha inaendelea kuwa salama. Kuwe na usalama, kuwe na amani, kuwe na utulivu. Cha pili ambao ni jukumu letu na wenzangu hasa kwenye mfumo wa serikali, kuhamasisha maendeleo na kusukuma maendeleo. La tatu ni hilo, katika maendeleo kumetokea mdororo, sio Arusha tu, dunia nzima. Lakini watakaobaki pale wamenasa ndio wataishia hapo. Lakini mimi natumaini sisi tutakaa chini. Leo ni siku tu ya kujitambulisha ili tuweze kwa pamoja kusema tutoke vipi na tufanye nini. Sasa kuna mambo ambayo yanatakiwa kufanywa na serikali, sisi ndio tutayabeba. Nimeongea na wabunge karibu wote, wamenitafuta, tumekubaliana kwamba tutakaa tuone tunatokaje. Lakini tutakaa na viongozi wa dini na madhehebu kujadiliana tufanye nini. Maana viongozi wa dini mna nafasi ya kipekee sana. Wakati sisi tunaonekana ni watu wa mabavu mabavu na kutumia nguvu za dola, si tukiitisha michango Watu wakati mwingine wanataka kusukumwa, lakini kanisani watu wanajipeleka wenyewe saa 12 alfajiri bila kusukumwa, na wanasikiliza sana. Kwa hiyo tutawategemea sana mtusaidie. Lakini ndugu zangu wawekezaji na wafanyabiashara, tutakaa tuongee kwa undani, tufanye nini, na kama yamenizidi kimo, kwa utaratibu wetu tutayafikisha kwenye mamlaka ili tuweze kusaidika. Lakini mimi niwape matumaini na mimi niwaahidi kwamba tuko pamoja. Tuko pamoja na tutafanya kazi. Na mimi kilichonileta hapa ni kazi tu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nafikiri wote tumeshamsikia mara kadhaa tokea ameingia, takriban sasa zaidi ya siku 50 tokea ameingia madarakani. Mheshimiwa Rais ana nia ya dhati ya kuipeleka nchi yetu kwenye ngazi nyingine ya kimaendeleo, na yeye amesisitiza mara kadhaa kuhusu uwekezaji ambao una tija kwa nchi, kuongeza mapato, kuleta ajira na kuleta maendeleo ya jumla ya nchi yetu. Tumuunge mkono ili kwa pamoja tuweze kufikia hayo malengo. Mimi kama kiongozi wa mkoa, si kwamba mimi najua kila kitu. Wako watu hapa hapa Arusha, mimi wengine nawafahamu, wana akili nyingi kunizidi, wanauelewa wa mambo mengi kunizidi. Kwa hiyo mimi ninachoamini, wote sisi tukiungana juhudi zetu kwa pamoja, kuna mambo tutafanikiwa tu. Kwa kuwa mimi ninaloliomba ni mshikamano, umoja. Na mimi wananifahamu, nimemwona Kango Minja hapa na wengine tunafahamiana, wanahabari wote, ajenda yetu hiyo ni kuisukuma Arusha, na tukae, tutakaa na wala haitachukua muda mrefu sana. Tutakaa, tutajadiliana tufanye nini. Hata jambo hili la usafi wa mji wetu tutakaa, tutajadiliana tu. Hata na hao wanaofanya biashara tutajadiliana tu. Mheshimiwa, wakati tuko hapa, nilipokuja kama DC hapa, hali ilikuwa hiyo hiyo ilivyo sasa, kama mtakumbuka. Lakini tukakaa tukajadiliana, tukafika mahali tukaenda kuanzisha lile soko la nani pale. Ulikuwa uwanja wa wazi ule karibu na tukakubaliana, watu wote wakatoka, mji ukawa safi. Mimi nafikiri hakuna haja ya kuamini kwamba kuna ubavu mkubwa tutatumia. Nafikiri tutaanza na hilo kwanza. Likifika mahali tutaelewana tu. Mimi naamini wale ni wananchi wetu na wote nia yetu ni njema. Kwa tutaelewa wao wanachotaka na sisi tunachotaka, alafu tutafika mahali wote, labda kuna kitu cha wao kupoteza na sisi kidogo cha kupoteza, na kuna kitu kidogo cha kupata na wao cha kupata. Nafikiri inaweza kuwa ni mjadala sasa, inawezekana ukawa ni mjadala ambao si wa muda mfupi, lakini mimi nataka kusema sisi kwa pamoja wote hapa tukiwa na nia ya dhati tutafanikiwa tu. Mimi ni waahidi uongozi ambao ni shirikishi na hakuna mwenye wazo bovu kwangu. Ukiwa na wazo tukae tujadiliane. Inawezekana wewe ni mbobezi kwenye hilo eneo kuliko sisi, njoo tueleweshe ili tuweze kulimiliki pamoja.
ili tuweke nguvu ya pamoja kulisukuma. Kwa hiyo mimi kwangu asitokee mtu akadhani wazo hili nikimpelekea mkuu wa mkoa kama la kipuuzi hivi. Kabla hatujakaa tukaongea, usije ukalifuta wazo hilo. Lilete kama ni ajenda ya mkoa wetu, njoo tulijadili pamoja. Tufike mahali kama ni kukata tamaa, tukate tamaa pamoja. Usikate tamaa peke yako. Hata swala la utalii lazima tuone jinsi ya kutoka. Utalii umepigika dunia nzima, lakini nafikiri lazima tuone tutafanyaje. Manake corona nayo haileti dalili nzuri sana ya haraka. Lakini je, tutabaki hapo? Je, corona ikiendelea miaka 5-6 ijayo tutaishije? Lazima tuende nalo hili. Wakati viongozi wa dini wanaendelea kutuongoza kwenye maombi na sala na dua, lakini na sisi lazima tuweke juhudi zetu. Mungu atatubariki tu, tutafanikiwa. Kwa hiyo mimi ndugu zangu niwashukuru sana.